Hivi sasa hivi tunapokaa hapa, basi wanakuja watalii, Waturuki wanakuja, wazungu wanakuja, wanashangaa kuona msikiti mandhari yake jinsi ulivyo yani.
Hili tatizo la kuweko na gugu pale ni tatizo kubwa sana kwetu sisi.
Iondolewe ili mandhari iwe safi kabisa, msikiti upate kupendeza zaidi.
Tushawahi kutumia mamilioni ya mapesa katika kuweka usafi, lakini panatushinda. Kwa hiyo tunaomba mamlaka zinazohusika ziweze kutusaidia katika kuweka mazingira ya pale yawe safi.
Uwepo wa gubu kubwa la majani pamoja na takataka zilizopo pembezoni mwa msikiti wa Mabluu, waumini wa dini ya msikiti huo wameiomba serikali na taasisi husika ziweze kuwasaidia ili kuondolea kadhia hiyo, kwani msikiti huo ni moja kati ya kivutio cha watalii ambapo wageni kutoka nchi mbalimbali huja kutalii na kuja kujua historia ya msikiti huo. Hivyo uwepo wa takataka hizo huondoa haiba nzuri ya msikiti huo. Hayo ameeleza mara baada ya kipaza sauti cha Mshindo TV kilipowafikia kwa lengo la kutaka kujua maendeleo ya msikiti huo.
Alhamdulillah rabbil alamin. Kama hivyo tunavyosema, tunaiomba mamlaka, hususan mamlaka ya Mji Mkongwe, kwa vile sasa hivi msikiti upo kwenye mamlaka ya Mji Mkongwe, basi iangalie kuhusu masala ya usafi zaidi, hususan huku nje, kwa sababu nje ndo kama hivyo tunavyoona kuna magugu makubwa. Waumini pamoja na wapita njia, watalii wingi wanaokuja, wageni wanasikitika yani sio. Na mimi ni miongoni mmoja wapo wa usimamizi wa huu msikiti, unaona, lakini tunashindwa kutokana na zile gharama za kuweza kusafisha hususan huko nje, kwa sababu gharama zake ni kubwa. Lakini vile vile kuna programu nzuri alhamdulillah serikali yetu imefanya kwamba itatanua barabara hii jinsi ilivyo yani sio. Basi tunaiomba mamlaka ya serikali itizame kwa jicho la huruma, kwa jicho pana zaidi na maisha ya baadaye ya mbele yani. Kwa sababu hapa sasa hivi msikiti unasaliwa Ijumaa kama kawaida, lakini unapokuja kusaliwa Ijumaa msikiti unakuwa ni mdogo kiasi cha kwamba wengine wanaweza hata kusali barabarani. Kwa hiyo tunaiomba mamlaka, tunaiomba serikali kwa ujumla wake ili kuitunza zaidi historia ya tokea huko nyuma ilikotoka mpaka Mheshimiwa Rais wetu mpenzi wetu mstaafu Alhabibi Dr. Salmin Amour alipoamua kuja kujenga tena upya, isije kaja kutokezea ikawa ikakolapse moja kwa moja ikavunjwa kwa msikiti. Tunaiomba mamlaka inayohusika ikitokezea athari ya barabara, basi ujengwe msikiti uliokuwa mkubwa zaidi wa kisasa ili uweze kutangaza Zanzibar yetu kiujumla yani. Unaona, alhamdulillah hatuna cha ziada cha kuzungumza zaidi, tunaoomba wajitokeze na wafadhili. Msikiti upo kwenye mandhari nzuri, unahitaji gharama, tunaoomba wafadhili yani. Hususan kama sasa hivi kuna mambo ya kusalia humu chini, watu wanahitaji. Yote hayo ni miongoni, mtu unawekeza akhira yako yani. Licha ya kwamba unakuja kufanya msaada, lakini pia akhira yako wewe mwenyewe unajiwekeza. Kwa hiyo tunaiomba mamlaka, tunawaomba Waislamu popote pale walipo wautembelee msikiti Mabluu. Hii ni historia kubwa sana, ni hasara kubwa kama itakuja kuja kuondoka.
Sisi ndio katika kamati ile ya msikiti. Hili tatizo la kuweko na gugu pale ni tatizo kubwa sana kwetu sisi. Tushawahi kutumia mamilioni ya mapesa katika kuweka usafi, lakini panatushinda. Kwa hiyo tunaomba mamlaka zinazohusika ziweze kutusaidia katika kuweka mazingira ya pale yawe safi, na kwa sababu kuna vitu vingi vya kuharibu mazingira kama haya mambo ya plastic na uchafu uchafu mwingine mwingine, na hata imekuwa watu wengine wanaingia pale kwa ajili ya kujisaidia mambo ya choo na hivi na hivi kiasi cha kwamba pakija labda ikatokea mripuko wa maradhi fulani, inaweza kuwa pale ndio chanzo. Kwa hiyo tunaomba tupate usaidizi, yani pasafishwe hasa kabisa, hayana haja ya kuwepo yale magugu. Hata sisi tulipokuwa wamekuja watu wa Mufti kwa ajili ya kutizama msikiti kama uweze kusaliwa Ijumaa au vipi, tukaambia kwamba hapa mtukubalie tuweze kusalia Ijumaa, lakini wao pia walisema haya mazingira mbona machafu kiasi hichi? Kwa hiyo ilikuwa sie wenyeji na wageni pia wanaona ule uchafu ule kuweko kule, na hata hawa watu wa manispa wanapofanya usafi Basi michanga mingi huwa wanaitupia kule, kwa sababu ile miti mikubwa mikubwa ilikuwa haipo kiasili. Ile miti imekuja badala ya mambo ya michanga ambayo yanafagiliwa yanatupwa kule, na ile miti majani yaliyokuwepo kuoza ndio imewezesha kuota majani yale makubwa makubwa. Kwa ufupi, tunataka usafi wa sehemu ile, na kwa kweli kwa sisi wenyewe inatushinda kwa sababu panahitaji vifaa vya kufanyia kazi na uwezo huo hatuna. Sisi uwezo wetu ndio huo huo kuendesha msikiti katika hayo hayo mambo madogo madogo, lakini usafi wa eneo lile hasa mgumu kwetu. Kwa hiyo tunahitaji tusaidiwe na serikali itie mkono wake ili tuweze kuwa pasafi pahali pale. Sasa ni kwamba kwa kweli mhalifu yoyote anaweza akafanya tatizo lolote huko akakimbilia pale, na ndo wengi wanakimbilia pale, wanapata kujihifadhi na kujificha. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatishia kwa kweli.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.